Sasa tuvurumishe hadi Kilifi ambapo serikali ya kaunti hiyo iko mbioni kuwasaidia wakulima wa mti wa mkorosho kupata manufaa kutoka kwa soko la hewa ya kaboni, ukipenda carbon credit. Afisa mkuu wa mazingira na tabia nchi katika kaunti hiyo ya Kilifi, Zamzam Mohamed, alisema kwamba upanzi wa miti ya korosho ni miongoni mwa hatua ambazo zinakabiliana na tabia nchi na kuongeza idadi ya miti katika eneo hilo. Kwa ushirikiano na serikali kuu na wakfu wa Empowering Farmers EFF, wamesambaza miche ya mikorosho 500,000 na ile ya mzungi 500,000 kwa wakulima 12,500 katika wadi 6 kaunti hiyo. Miche hiyo ya mikorosho ya kisasa inasambazwa baada ya utafiti wa kutosha na majaribio ambayo yalileta manufaa.
Kufikia sasa Kilifi County bado hatujakuwa na regulation za carbon credit, but ni kitu ambayo sahi inaendelea. So once we have our own regulation and act for the carbon credit, tunaweza kuingia sasa na tuanze kutafuta market ya carbon, za carbon.
We spent close to 2 years researching the various program types, the various agroforestry systems that we could potentially be deploying. It was necessary to essentially properly prepare and have the right information at hand. And once that information was available, we were able to essentially start pilot projects like the one where we are standing today.
Tulianza na wodi moja tukaipatia 100,000. Sasa tumeenda wodi 5 tunaipatia 500,000. Na kama hii miche itafanya vizuri, wakulima wataendelea kuikumbatia na kuishughulikia, basi tutazidi kusonga zile wodi zingine na pia hata kwenda kwa kaunti zingine ambazo zinaweza kupanda mikorosho.
Wajaribu kuilinda, wahakikisha kwamba inakuwa mpaka mwisho, kwa sababu tumeona kwamba mbali na kugawanya, kitu muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba unaifuatilizia mpaka uhakikishe kwamba imekuwa vizuri.